Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo kuna habari njema ya Yesu Kristo nataka nikuletee. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Hebu angalia, kipindi hiki Yesu anahubiri Injili hii ilikuwa ni karne ya kwanza, maana ujio wa Yesu alianza, tukaanza kuhesabu kuanzia moja. Sasa ni miaka 2000 imepita na Injili ni ile ile. Lakini sasa watu wamechakachua. Kumbuka, ufalme wa Mungu unaweza kufika mwisho wewe unapokata roho ukaondoka. Lakini pia ipo siku ya mwisho. Yaani tofautisha hivi vitu viwili, kwamba kuna wakati wa ufalme wa Mungu unapokaribia kwenye maisha yako, ambapo unahitaji uwe umesha tubu na kuiamini Injili. Kwa ufalme wa Mungu upo aina mbili. Kuna wale watu ambao wanaondoka kabla ya siku ya mwisho na kuna ambao watanyakuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo wale ambao wanaondoka siku kabla ya siku ya mwisho ya unyakuo haijaja na ufufuo wa uzima wa wazima na wale waliokufa katika mema ili waende mbinguni na wale waliotenda dhambi waende kwenye hukumu. Kuna sasa ufalme unapofika kwako wewe ambaye leo umeondoka duniani, lazima ujue nimeenda katika njia ya kumpendeza Mungu au nimeenda katika njia ya kumchukia Mungu na kutokuwa na uwepo wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoona umekufa katika Kristo, wewe una faida tu kubwa, kwa sababu unapokufa haujafa, bali umepumzika kwa ajili ya ufufuo wa siku ya mwisho. Lakini wewe uliyekufa nje ya Kristo, ina maana wewe unapokufa tu hivi umeshahukumiwa, ya maana ni jehanamu ya moto. Kwa utakuwa kwenye mateso, lakini ipo siku ya hukumu ya mwisho ambao ndo mauti ya pili. Kwa hiyo kuna mauti ya kwanza ambapo umekufa katika dhambi, lakini kuna mauti ya pili ambayo ni hukumu sasa kwenye ziwa la moto na shetani. Kwa hiyo lazima nikwambie, kama Yesu tangu enzi zile anahubiri, ni miaka 2024 sasa imepita, anahubiri, anapita Galilaya, anakwambia ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tuamini, tutubu, tuiamini Injili. Sasa wengi leo wanaishi maisha ambayo hawana muda na toba, wamefurahia dunia, wanatembea katika dhambi. Mtu anazini haichukii dhambi, anaiba haichukii wizi, anatapeli hachukii utapeli, anadhurumu hachukii dhuluma, anafanya mambo machafu na ameridhika kabisa, amenyosha mikono. Lakini kumbuka, muda wote unaweza ukunjwe kama karatasi upotee hapa duniani. Je, ukifa kwa mfano leo umepata ajali au umri wako wa kufa umefika, unaenda wapi? Kumbuka, haya siyo story, ni kitu cha kweli kabisa. Maisha ya wanadamu wasiojua maisha baada ya hapa, asilimia kubwa wanaweza kufanya vitu ambavyo baadaye watajuta. Lakini ni lini utaanza kufikiria kwamba kuna wokovu baada ya kifo? Ni lini utaanza kukumbuka na kujua kwamba lazima niandae maisha yangu hapa duniani? Wengi tuna focus kubwa sana kwenye masuala ya fedha, utajiri, mafanikio, lakini tunasahau nafsi zetu. Ndio maana Yesu akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima, lakini mwisho wa mwisho utelekeze nafsi yako. Sasa injili za sasa zinawapiga watu upofu, zimewapoteza kwenye lengo kuu ya injili ya baraka za rohoni, yani msamaha wa dhambi na kutembea katika utakatifu. Wengi wanatembea, oh, nipate fedha, nipate utajiri. Hayo yote unapomwamini Kristo kwa roho na kweli utayapata kirahisi. Lakini usipokuwa umemwamini Kristo, utapambania hayo, utakuwa na pressure, hata yenyewe unaweza usiyapate na wokovu ukose na uende jehanamu ya moto.
Lakini ukirudi katika Kristo, ukatembea katika misingi yake, ukatembea kama Yesu alivyotembea, ukawa ni mwepesi wa kuomba rehema, ukaishi maisha masafi na matakatifu, ukajifunza kusoma Biblia na kuipenda, unasoma neno na unasamehe, unaachilia, huna kinyongo na watu, huna chuki, unaishi maisha ya kuwabariki wengine, unaishi maisha matakatifu. Ndugu, utaanza kushangaa baraka za mwilini zinakuandama, baraka za rohoni zinakuandama, na hapo ndipo utaweza kuwa mtu mkuu na nyota duniani. Maana kama Yesu amesema, yeyote atakayejitoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kunitafuta mimi, kwa ajili ya kunihubiri mimi, kwa ajili ya kuwavuta watu wengi kuja kwangu, atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Lakini Daniel pia, yeye ni nabii, lakini alitoa hayo mawazo mwanzoni kabisa. Akasema kwenye kitabu cha Daniel 12:3, akasema, na wale wanaowaongoza watu kutenda haki. Ina maana kumuongoza mtu kwenda kwa Kristo au kumtafuta Kristo. Kristo alikuwa ni mtu anayetaka haki. Ina maana atakuwa nyota milele. Kama yeye alivyokuwa nyota, yeye alivyokuwa na nyota ya mashariki iliyovuta uvumba manemane tu na dhahabu. Soma kitabu cha Mathayo 2:9-12. Na wewe vivyo hivyo. Wote waliomtafuta Yesu wakamwamini kwa roho na kweli, anawafunulia, Roho Mtakatifu anawajulisha. Lakini pia wanaishi maisha ya ushindi kwa sababu Mungu anawapa hekima kupita kawaida, anawapa kibali kupita kawaida, na anaweza kuwainua muda wote hata kutoka kwenye matope. Daudi alikuwa mchungaji tu, lakini alijikuta ikulu. Lakini Daniel alikuwa ni mtumwa tu. Enzi zile walipopelekwa Yuda, wakaenda kutumika kwa Nebukadreza kule Babeli. Lakini kwa sababu ya hekima ya Mungu alijikuta liwali mkubwa, na Mungu alimpa neema na kipawa. Kwa Mungu anachoweza kukusaidia wewe mtu ambaye ni mnyonge, usiyeweza, usiyefaa, anakupa kipawa, anakupa hekima, anakupa maarifa, anakupa nguvu ya rohoni. Ile nguvu mamilioni ya watu wanaanza kuililia. Kwa hiyo unaanza kutatua matatizo ya watu wengi. Labda Mungu akikupa karama ya uponyaji, labda akupe karama ya miujiza, ishara na maajabu. Hata kama wewe ulikuwa mnyonge, hujasoma, matope, atakuinua. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu lazima tuamini yupo na anaweza kutupa thawabu, na anaweza kutufanya watu wakuu. Lakini tusimwendee kama hirizi ya kutaka kupata faida ili tumkimbie. Hapana. Tumwendee kama watu ambao pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Ukienenda kwa sistimu hiyo, Yesu atakupenda. Roho Mtakatifu atakufunulia mambo mengi sana, na Baba ataonesha upendo wake. Akionyesha upendo wako, atakulinda. Ndoa yako atailinda, familia yako atailinda, maisha yako atayalinda, na wewe utaanza kufanya mambo makubwa na atakupa hekima kubwa. Lakini tukibadilisha maisha yetu yakawa ni watu wa tamaa za mwili, watu wa kupenda mambo ya mwilini tu kwanza, ina maana tutapoteza nguvu ya rohoni, na yale ya mwilini tunayotafuta tutahangaika sana tutayapata. Mwisho wa mwisho hata ya rohoni tutakosa. Ndio maana Yesu akatoa simple solution, asemaje? Kwamba usisumbuke, nitakula nini, nitavaa nini, nitaoga nini, sijui nitakunywa nini, kwa sababu hayo ni ya mwilini. Akasema tafuta kwanza ya rohoni, tafuta kwanza ufalme wangu na haki yangu, alafu hayo yote utapewa kama ziada. Kwa nini anakupa? Kwa sababu atakupa hekima, atakupa kipawa, atakupa nyota ya biashara, atakupa nyota ya uongozi, atakupa nyota ya ushauri, atakupa nyota ya kipawa na karama mbalimbali. Na hapo ndipo utabadili historia ya maisha yako. Kwa hiyo wengi hawajui kanuni, ndio maana wanaishi kawaida. Lakini haya ninayokufundisha ukiyajua, ukayaelewa, ukayafahamu, ukamwomba Roho Mtakatifu akufunulie uyaelewe, ndugu, utaanza kujua wewe si mtu wa kawaida. Nawapenda sana. Kumbuka Mathayo, kumbuka Amini Mwanzo 1:26 mpaka 28. Amekwambia amekufanya mfano wake, sura, ili ufanyeje? Utawale, uzae, uongezeke, uzidishwe, utawale. Lakini soma kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari ule wa 2 na wa 3, anakwambia amekufanya baraka na atalikuza jina lako. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu atalikuza jina letu. Tunachotafuta ni kumtafuta kwa upendo, sio kumtafuta kwa ajili ya kuonekana kwamba yeye ni hirizi ya kutusaidia tu, ila tumtafute kwa kujimwaga na kujiachilia kwake, alafu tumwone kama Baba.
Yesu Kristo tumuone kama Bwana wetu, kwamba hatuwezi pasipo yeye. Ni kama wewe unategemea mshahara kwa bosi wako, ina maana asipokupa chochote, au wewe ni mfanyakazi sehemu, usipokupa chochote, kwamba hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo tukimwendea Yesu kwa sampuli hiyo na Roho Mtakatifu tukamwona ndo mwalimu pekee, hatuna mwalimu mwingine, msaada pekee, hatuna msaada mwingine, mfariji pekee, hatuna mfariji mwingine, kiongozi pekee, hatuna kiongozi mwingine. Ndugu, utaanza kutembea na ufalme wa Mungu hapa duniani. Utaanza kutembea na neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Utaweza kuwa mtumishi mkubwa, kiongozi mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, mtu mkuu duniani, kwa sababu nyota ya Yesu Kristo mwenyewe ataiweka ndani yako. Nawapenda. Yesu anawapenda kupita kawaida. In Jesus name. Shalom.